Kuna mambo yetu mengi tunayafanya kwenye maisha yetu, tunakimbizana na mambo mengi sana, lakini tumesahau ya kwamba tumetumwa na Bwana Yesu. Yesu mwenyewe hajamtuma kuhani haja kuambie, hajamtuma mwinjilisti haja kuambie. Hizi taarifa zilitoka kwa Yesu mwenyewe, kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe, na ndio maana inaita ni wito mkuu wa Yesu Kristo kwa watu wote kuihubiri injili. Swala la kuhubiri injili ni swala ambalo si la uchaguzi, ni jambo la lazima. Kama hauhubiri injili, inamaanisha wewe ni sawa na mti unaotakiwa kukatwa wakati wowote, kwa sababu maandiko yanasema mti usiozaa hukatwa ukatupwe. Zaeni matunda yapatikanayo katika toba. Ni wangapi wanatubu kupitia mikono yetu? Ni wangapi wanatubu? Ni wangapi wameokoka? Unapomwendea Mungu naambia Mungu naumwa, Mungu naumwa, niponye, niponye. Wewe ulipeleka uponyaji kwa wangapi? Wangapi wamepona kupitia wewe? Hukumu hiyo ipo. Mpendwa, nataka nikuhubirie kitu very serious, ya kwamba from today, kuanzia leo, uamue wewe kumzalia Bwana matunda ama uamue kulipuuzia hili, lakini ipo hukumu. Angalia unavyoshikilia vikao vya send off. Wewe ndio unaaminika. Send off zinanyoka huko. Unaweza kuwaita watu, kuwa mobilize watu waweze kuchangia send off. Umeshindwa kumobilize watu wakamjia Yesu, wakamrudia Yesu. Unadhani sifa kama wewe una kwenye magrupu ya WhatsApp ni admin kwa grupu lolote, uko chini ya hatia. Kwa sababu kama unaweza ukawaongoza watu kama admin, kwa nini umeshindwa kuwaongoza watu kuja kwa Yesu? Kuna watu wana simu zao ni wao ndio magrupu, wana magrupu fulani yako muda wote yako hoe namna hii, na yeye ndo anayeyachochea mle, lakini yupo tu amekaa hivi anachochea yale magrupu, yanajadili mambo ya kawaida kabisa, hajawahi kwenda kuihubiri injili ya Kristo. Pendwa, hizi ni taarifa ambazo sio watu wote wanazipenda. Wakizisikia hizi wanaona kama wanapoteza muda, lakini nikwambie, hautapoteza muda ukimzalia Bwana matunda. Hautapoteza muda ukiamua kumzalia Bwana matunda. Hukumu ipo. Wale waliorudi nyuma damu zao zitakudai. Wale ambao hawajaokoka damu zao zitakudai. Ondoa ubinafsi wa kujiangalia mahitaji yako, ondoa kuangalia uhitaji wako, mwangalie Bwana na wito wake